Karibuni tena kwa channel yangu, na leo naenda kuonyesheni jinsi ya kufanya zoezi lijulikanalo kama squats. Squats ni mojawapo ya zoezi ambalo unaweza kufanya nyumbani ili kuweza kujenga misuli. Zoezi hili tunaweza kusema ni zoezi la mwili mzima, lakini sana sana zoezi hili litakusaidia kujenga misuli ya miguu na vile vile makalio. Kwa hiyo nitakachoanza nacho ni makosa ambayo hutendeka wakati wa kufanya zoezi hili. Kwa hiyo wacha tuanze na makosa ambayo hufanyika wakati wa kufanya zoezi hili. Kwa hiyo makosa ambayo hutendeka sana wakati wa kufanya zoezi hili ni kuweza kuinamisha au kunja mgongo staili hii. Kosa hili ni hatari sana kwa mgongo wako. Wakati unafanya zoezi hili ustahili kukunja mgongo wako staili hii. Ukikunja mgongo wako hivyo utaweza kupata uchungu kwa mgongo wako. Kwa hiyo kurekebisha makosa haya, kitu cha kwanza miguu yako uiweke mahali inastahili. Miguu yako isiwe mbali sana au karibu sana. Kwa hiyo miguu yako iwe katikati, katikati namna hii, au sambamba na mabega yako hapo. Upana wa miguu yako inafaa kuwa sawa sawa na mabega yako, isiwe huko pia isiwe karibu sana hapo. Kwa hivyo mabega yako yalingane na miguu yako. Kwa hivyo ukishaweza kupata miguu yako mahali inastahili kukaa, kitu kingine cha kuzingatia ni kuweza unatoa kifua chako nje namna hii ili kuzuia kukunja mgongo namna hii. Kwa hivyo unaregesha mabega nyuma na kutoa kifua nje namna hii. Ukishatoa kifua changu namna hii, kisha ninaweza kuenda chini staili hii. Naenda staili hii. Utaweza kujua ya kwamba zoezi hili la squats, zoezi zuri ni kwamba goti lako halipaswi kupita vidole vya miguu. Goti lako likiweza kupita vidole vya miguu, basi inamaanisha unakosea zoezi hili. Kwa hiyo ukiangalia goti langu halijaweza kupita vidole vya miguu. Kwa hiyo unaweza kufanya zoezi hili mara 10 ama repetitions 10, alafu kisha urejelee zoezi hili mara 3. Asanteni kwa kutizama video hii na Ninachoomba ni kwamba muweze kusubscribe kwa channel hii ili msiweze kupitwa na video nitakayoweka YouTube. Asanteni tena na tukutane kwa video inayokuja.